To my channel. And also press this bell icon.
Jambo na karibu sana mwanafamilia na mtazamaji wa Sanga TV. Leo hii tupo na Kizinga Jeyala. Kwanza nikukumbushe kwamba unaweza ukahakikisha kwamba unatengeneza pesa nyingi kwa kuweza kubeti na Helabet, lakini pia kuna ofa ambazo zipo huko nyingi. Tembelea mitandao ya kijamii ya Sanga TV pamoja na Helabet. Bwana Kizinga, mambo vipi?
Bana poa, mambo vipi?
Zima upo?
Tunamshukuru Mungu. Ya, tunamshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu, unajua Mungu bwana, mimi nina furaha. Kwanza moja kati ya vitu ambavyo nimevipenda msimu huu ulioanza huu mpaka sasa hivi, msimu huu wa NBC mpaka kufikia sasa hivi, nimefurahi sana kuona kwamba yani raundi ya kwanza kipigo tulichompa Simba kocha kaondoka.
Kipigo hicho cha Novemba 5
Tulichompa Simba ya goli 5, kocha kaondoka. Kipigo cha mbili kocha tena mwingine kaondoka. Wewe uone kama ni jambo la heri hilo?
kwa nje ndani mmetoka.
Nje ndani makocha wawili, haijawahi kutokea tangu kuanzishwa kwa hivi vilabu.
Haijai?
Haijawahi kutokea kwamba unampiga Simba chuma 5 anamfukuza kocha. Raundi ya pili unampiga chuma 2 tena kwa kocha ambaye walimleta kwa mbwembwe na nyimbo tuna imani na Benchika kweli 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 kweli. Alafu tena amekula chuma 2 huyo waliokuwa na imani naye na nyimbo ya mapambio wakamtungia. Tumempiga vibaya mno na yeye amefanyaje? Ameondoka.
Lakini Kizinga, si umeambiwa kwamba Benchika hajaondoka sababu ya matokeo, ameondoka kwa sababu mke wake anaumwa.
Na wale wasaidizi wake na wao wameenda kumwangalia shemeji yao anaumwa.
Benchi la ufundi zima, ina maana baba akiondoka na mama anaondoka.
Benchi la ufundi na wao wake zao wanaumwa au inakuwaje? Ngoja nikwambie kitu kimoja, Watanzania wanatakiwa kuelewa. Moja kati ya vitu ambavyo vilabu hivi vimekuwa havisemi ukweli ni moja kati ya timu ambayo ni waongo dunia nzima ni Simba. Kwa nini waongo? Hawataki Simba waongo sana.
Taratibu, uongo kwenye nini?
Simba ni waongo dunia nzima. Nakwambia wallahi lazim. Simba wanashindwa kuwa wa kweli. Kocha kama yule, hakuna mtu asiyejua ubora wa kocha Benchika. Hata mimi nampa saruti. Kocha Benchika ni moja kati ya makocha wakubwa sana barani Afrika. Umeelewa? Kocha ambaye amekwenda kushiriki michuano amecheza na National Ahli. National Ahli ni bingwa klabu bingwa. Yeye ni bingwa wa shirikisho, lakini amekuja kumpiga kule Saudi Arabia. Umeona ni kocha wa aina gani? Kocha amekuambia kabisa, tangu nianze kufundisha mpira sijawahi kukutana na wachezaji wenye vichwa vigumu kuelewa kama hawa. Umenielewa?
Akina nani wachezaji?
Wachezaji wa Simba sijawahi kukutana na vichwa vigumu kuelewa kama hawa.
Chama mgumu kuelewa.
Yeye kasema wachezaji wenye vichwa vigumu, kwa hiyo Chama na wenzake wote vichwa vyao ni vigumu kuelewa. Sasa hebu fikiria kama kocha amesema hajawahi kukutana na watu wenye vichwa vigumu kuelewa kama hawa, kocha ataendelea kufundisha vichwa vigumu? Hawezi kufundisha. Kwa hiyo wanatakiwa wawe wa kweli kwamba jamani, ndoa ya sisi na Benchika imekufa, tumeachwa. Kwani ukiachwa kuna shida gani?
Kwa Benchika amewacha Simba, sio Simba kumwacha Benchika.
Amewapa talaka, amewaacha. Simba mmeachika kwa sababu timu vichwa vya wachezaji ni vibovu. Na hawataki kuambia ukweli. Kasema kwamba vichwa vya wachezaji ni vigumu kuelewa. Na ukiangalia, labda nikukumbushe, moja kati ya makocha ambao wanahitaji mafanikio na wameishi kwenye mafanikio ni Benchika. Ametoka kuchukua kumpiga National Ahli kama nilivyosema, akachukua ubingwa ule. Ametoka kucheza na Dar es Salaam Young Africans finali ya shirikisho, akachukua ubingwa sisi hao. Umeelewa? Japo tulimfunga kwao lakini amechukua ubingwa. Umeona? Kwa hiyo unakuja kuangalia ni kocha wa aina gani, amezoea kupata vikombe. Umeelewa? Sasa Simba wameshindwa kuwa wawazi. Angalia Benchika mechi ya Simba na Ihefu. Anamwangalia Fredi anakwenda kufunga, ana drive ya kwanza, ana drive ya pili, badala ya piga na drive ya tatu, beki kashafika, uko peke yako uwanjani. Akatibua mipango, ilikuwa goli, walikuwa wanatoka na ushindi, umenielewa? Akawa ametibua, alisikitika mpaka akavua kofia akatupa chini. Wengi tulikuwa hatujawahi kuona kipara cha Benchika. Na ile Fredi tunamshukuru, amefanya tuone kile kipara. Kile kipara alivyotoa kofia mpaka leo hajavaa, mpaka anaondoka hajavaa kofia. Na makocha wenye uwalaza, wenye vipara, ukiona amevua kipara kofia akatupa chini, jua shughuli imeisha. Shughuli imeisha. Kwa hasira alizokuwa nazo hatovaa tena kofia mpaka anaondoka. Kwa hiyo aliamua kuondoka bila kuvaa kofia. Umeelewa? Ameshatupa chini kofia ndo moja kwa moja, hatoivaa mpaka anaondoka. Na ni kweli.
Kofia wanapoenda Simba, angalia sasa hivi alikuwa avai kofia. Nabaki kipala, alishavua kofia, ashaitupa ihefu kule moja kwa moja. Kwa hiyo kile kitendo alichokifanya, alikasirishwa na namna ambavyo wachezaji wanamwangusha. Baada ya mechi kuisha, tumemuona akiwa na masikitiko, anajuta kwa nini amekuja Tanzania. Bora hata ningekwenda Yanga, ningekuja kufundisha Yanga, timu ambayo watu hawana stress. Umeona? Kwa alikuwa ni mtu ambaye anajuta kwa nini amekuja kufundisha Simba. Ulimuona amekaa benchi kwa muda mrefu. Wewe ni shahidi. Alikaa karibia dakika 20 nzima amelikalia benchi mpaka mashabiki wote wametoka uwanjani, wamebaki wachache sana. Ndo kocha wa Simba ananyanyuka na kwenda kwenye vyumba huku akiwa anasikitika, analaumu kwa nini nimekuja huku, nilijua Simba kubwa, Simba hivi na hivi, lakini amekuja kwenye sehemu ya majuto. Umenielewa? Kujuta. Ndio maana unaona ameamua kuondoka. Labda nikuulize wewe, kwa uwezo aliokuwa nao Benchikha, kwa soka analofundisha Benchikha, kwa CV alizokuwa nazo Benchikha, ni wa kuondoka?
Wachezaji wamemwangusha, uongozi umemwangusha, au kipi ambacho kimeweza kumwangusha ndani ya kikosi chekundu?
Yeye kasema kwamba hajawahi kufundisha watu wenye ugumu kuelewa kama hao wachezaji. Hasa kama unafundisha wachezaji ambao ni wagumu kuelewa, unategemea mafanikio hapo? Hakuna mafanikio. Kitu ambacho walitakiwa kukifanya viongozi wa Simba. Kwanza mimi ninasema ni waongo kwa sababu nimezungumza hapo kwamba ni waongo. Kwa sababu gani? Sio kwamba klabu haina pesa ya kuweza kuhimili kumletea mchezaji anayemtaka yeye. Kocha yule kaomba wachezaji anaowataka, lakini wameshindwa kutoa, wameshindwa kuleta wachezaji anaowataka. Sawa, labda huenda alizungumza mahitaji ya wachezaji, labda wengine ni Waarabu, na wewe pengine unaona kwamba kwa kipindi hichi au sisi bado hatujaanza kuleta wachezaji wengi labda kutoka huko nchi za Kiarabu. Sawa, lakini nenda kachukue, wapo wachezaji wengi wazuri. Umenielewa? Shida ni kwamba klabu ya Simba wanataka wachezaji wengi wa mikopo, alafu wale wachezaji wa mkopo, alafu na wale wachezaji wa kiwango cha chini. Nataka nikwambie kitu kimoja, sijawahi kusema ila nakuibia siri. Simba wamepeleka ofa ya kumtaka winga mmoja kutoka Medeama kama unamkumbuka, kutoka Medeama, winga ambaye alikuwa anavaa jezi namba 10, ni winga msumbufu sana. Yes. Simba wamemhitaji yule bwana mdogo, lakini wameenda kuomba kwa mkopo. Lakini jiulize hapo hapo, wewe unamtaka kwa mkopo, wakati huo kuna timu kama Orlando Pirates ya kutoka South Africa, wale wametia hela, wanamtaka yule mchezaji, ana mkataba mwaka mmoja na nusu bado. Wale Orlando wametia hela, lakini wameshindwa, wamepewa dau kubwa, wameshindwa kutia hela kwa sababu bado ana mkataba wa mwaka mmoja na nusu. Wakasema tunakwenda tutarudi, hawakurudi. Simba wamepeleka ofa pale, ofa yenyewe ya kumtaka yule mchezaji kwa mkopo. Umeelewa bwana? Kitu ambacho mchezaji mzuri usiende mikono mitupu, nenda katie hela. Yeah, mwaga pesa. Kwa hiyo kuna vitu watu wanatakiwa wajue. Simba, klabu ya Simba sio kwamba haina uwezo wa kuweza kuwamiliki wachezaji wakubwa. Hapana, uwezo huo unao. Mimi na shida ni kwamba kwenye ile management waliokuwa nayo ni management ambayo haitaki kuusimamia mpira ukweli kutoka moyoni. Wengi hawana uaminifu. Mimi nakwambia, ukitaka kulijua hilo, piga hesabu lile jengo alilopangisha lile la Msimbazi lile Kariakoo pale. Zile frame ni bei gani? Frame moja ni bei gani? Pesa nyingi. Wakiamua kukusanya mapato ya frame zote zile ni hela nyingi mno. Umeona? Wachezaji wanaweza wakaishi vizuri. Na Simba hii kama ingekuwa imesimama kwa ukubwa wa vilabu vyetu vya Simba na Yanga, kwa majina yaliyopo, ni vilabu ambavyo wangekuwa wanakimbizana hata kwenye wadhamini wanavyokuja. Unaona Yanga sasa hivi tuna wadhamini wanakaribia kufika 250. Wote hao wanakuja tu. Mara utasikia sijui wale wakopesha simu, utasikia sijui NBC. NBC mwenyewe naye katia hela juzi. Ya Tanzania wametia hela pale, umeelewa? Wewe tangu Yanga wameanza kuchukua hela hizo, Simba umechukua nini? Hata mmoja hujasikia kwamba ameenda kutaka kuinvest Simba. Hakuna. Kwa nini? Hakuna watu ambao wako tayari kuwafanya hawa wawekezaji waje. Hakuna. Wa kuwafanya hawa wawekezaji waje. Hakuna. Nani sasa pale? Kama wewe kiongozi unamkosoa mwalimu mwalimu wa mpira ambaye amesema mabovu ya wachezaji, mwalimu Benchikha, kocha mwenye daraja ya juu, kocha namba 2 barani Afrika, anasema tangu nianze kufundisha mpira sijawahi kukutana na wachezaji wenye vichwa vibovu kuelewa kama hawa, vichwa vigumu.
Sasa kama yeye anasema hivyo, anajitokeza kiongozi wa Simba, alichokisema mwalimu amekosea, sio mpira, hivi na hivi na hivi, akaanza kumkosoa maneno mengi anaongea. Ulitaka asemeje?
Kizinga. Yes. Jana ameonekana mfalme wa Simba, sio mwingine Clatous Chota Chama, akiwa dakika za jioni anaelekea airport kule. Watu wanasema ana hasira, huenda akawa amekosana na uongozi wa Simba au huenda kuna kitu hakipo sawa ndani ya kikosi chekundu wa Msimbazi Simba. Mchana kuna taarifa ambazo zilikuwa zikisambaa kwamba tayari ameshaanza mazungumzo na uongozi wa Dar es Salaam Young Africa. Wewe kwenye hili swala jicho lako likoje?
Kwanza ndoa ya Chama na Simba ilikuwa tayari limeshaonekana kwamba imekufa. Ila tu ndoa ya Chama na Simba, ila tu kwa sasa anamalizia muda wake.
Ndoa Chama na Simba?
Mimi nakwambia wewe utakuja kuniambia Chama hawezi kuja Dar es Salaam Young Africans, ila Chama atakwenda pale Azam kucheza na wale Azam, anaenda Azam.
Chama hawezi kuja Yanga?
Yanga hawezi kuja, anacheza nafasi ya nani pale? Anakuja kucheza nafasi ya nani?
Pacome.
Hapana, Pacome profesa mpira. Alafu yeye Pacome anaenda wapi? Akae benchi? Ah, nitake radhi bwana wewe. Mtu wa mpira. Profesa, ili ujue kwamba Yanga tuna utajiri wa wachezaji. Mwalimu Master Gamondi amezungumza kwamba profesa wa mpira barani Afrika Pacome Zouzoua, mwacheni akae kwanza benchi. Hatuna haraka kwa sababu tuna squad ya kutosha. Tunahitaji apone kabisa, awe safi kama alivyopona Atola kwa yao. Ya, hatuna haraka. Anawahi kufanya nini? Na injury yake bado haijakaa vizuri. Tunataka apone, alikave vizuri kabisa. Akiingia akawasumbue vizuri. Pacome mwenyewe anatamani kuingia, anaambia bado hujakaa vizuri. Tulia, doze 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 doze. Tulia. Kwa hiyo Clatous Chota Chama safari yake itakuwa ni Azam. Itakuwa ni Azam. Na yote hayo ni kwa sababu uongozi wa klabu anayeitumikia sasa hivi wameshindwa kumkea, wameshindwa kufanya kile ambacho anatakiwa kukipata, wamekuwa na migogoro naye mara kadhaa. Unajua mchezaji wakati mwingine anatakiwa afanye kazi ya kujituma kwa mapenzi. Sasa ameshajitoa sana, lakini bado kujitoa kwake unakuta kuna watu wa hovyo wanakaa vikao. Umeshuhudia juzi hapa wazee wa klabu ya Simba wanakaa kwenye media wanasema Saido anacheza mpira kama bibi harusi.
Bibi harusi. Hii ikoje?
Haya, umeona ilivyokaa kizembe hiyo? Imekaa kizembe hiyo.
Sio mzee, yule ni kiongozi wa matawi ya Simba Dar es Salaam nzima.
Kiongozi wa matawi
Ya Simba da nzima.
sasa, kiongozi mwenyekiti wa matawi anajitokeza na kumshutumu mchezaji ambaye anajitoa kwa mapenzi yake.
Mwenyekiti
Anatakiwa kumtaka radhi huyu mzee.
Inonga aondoshwe kwa mawazo yako yeye pamoja na wale ambao wanamsupport. Inonga aondoshwe kwa sababu anaihujumu timu.
Yeye ana uwezo wa kucheza nafasi ya Inonga. Anajua Inonga analipwa bei gani, ametia bei gani huyo mzee. Ndio moja kati ya vitu ambavyo mnatakiwa waandishi wa habari muwaelimishe hao wazee, wasiingie kwenye majukumu ambayo hayawahusu. Yule ni mchezaji, umenielewa? Usimuone vile, yule ana stahiki zake, anakuja hapa kwa lengo la kutafuta riziki yake, pesa, anahitaji apate pesa. Inonga ameletwa hapa kwa ajili ya kuitumikia klabu ya mpira. Inonga anatakiwa atimiziwe haki zake za msingi. Chama anatakiwa apate haki zake, Saido anatakiwa apate haki zake. Kama wewe hujamtimizia haki zake, unategemea utendaji wake wa kazi utakuwa mzuri? Hauwezi kuwa mzuri. Nataka nikwambie uende ukafanye research. Mechi zote za hivi karibuni walizocheza Simba, nenda kazichukua zile mechi uzikompare na mechi ya fainali ya Muungano. Angalia mpira waliocheza Simba wakati wanacheza na Azam. Utajiuliza, yani kuna kitu utajifunza pale kwamba hawa wachezaji wanafanya makusudi au kuna kitu nyuma yao.
Anafanya
Wamejituma sana, wamecheza mpira mkubwa sana.
unawapongeza.
Huyo bibi harusi wanayemsema ni bibi harusi, nawapongeza kwa sababu walikosa kosa magoli mengi sana, japo na Azam walikosa. Lakini unaweza ukajiuliza, huyo anayemwita yeye bibi harusi anacheza kama bibi harusi, ametengeneza hatari ngapi? Saido anaingia ndani ya 18. Saido ametengeneza hatari nyingi. Fred Michael anapigiwa cross moja na Saido alikuwa afunge pale, angefunga si kwa furaha kwao. Kwa hiyo kuna kitu wanatakiwa wajifunze. Usikae tu kwenye media ukaongea kwamba huyu anacheza kama bibi harusi, huyu anacheza sijui kama amejivunja. Amejivunja maana yake nini? Wewe unaujua mpira, wewe unaweza ukacheza. Yule ni mchezaji, usiingilie taaluma ambayo sio yako.
Yule ni mchezaji
Hutakiwi kuingilia taaluma ambayo sio yako. Kitu ambacho mnatakiwa kukifanya, sisi tumekuwa tunawashauri, fanyeni mabadiliko ya safu ya uongozi mliokuwa nayo.
kwanza hapo.
Kelele zimekuwa nyingi, Mangungu hawezi kuikondoa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Wewe unaungana na hawa ambao wanasema Mangungu huenda aachie ngazi?
Kwanza swala la kuachia ngazi kwa Mangungu ni gumu sana.
Kwani sheria zinasemaje?
Ni gumu kwa sababu Mangungu amechaguliwa na wanachama, yupo pale kisheria. Wengine wanaotakiwa kujiuzuru ni hawa ambao hawakuchaguliwa. Mangungu hana uwezo huo, labda atake yeye kwamba mimi nataka nijiuzuru, nayo ni itapendeza.
Yeye mwenyewe
Ila na mimi ukiniambia kwamba ni mshauri, naweza nikamwambia mzee achia timu.
achie.
Ya, achia timu.
Kwa nini?
Kwa nini aachie timu? Kwa sababu ameshindwa kuwa msemaji. Mangungu ndio mtu pekee ambaye anatakiwa kuitendea haki 51%, ambayo 51% ndio roho ya timu ambayo ina wanachama. Sasa hivi mwekezaji kama katiba inayotumika ni ya mwekezaji. Ile katiba inayotumika ya mwekezaji kama haitendi haki na haiendi vizuri, haipandishi mpira wa Simba, Mangungu anaweza akawaita hata wanachama, akatembeza kampeni za chini kwa chini kwa ajili ya kutengua ile kitu. Ukaitwa mkutano, haki anayo. Kwenye mkutano ni mkutano wa mabadiliko. Nasema hawako tayari hawa na ajiuzuru kwa sababu gani? Mkutano uliowekwa ulioisha, ule mkutano mkuu ulioisha wa klabu ya Simba, ule mkutano kuna watu walijipanga kwa ajili ya kwenda kufanya mabadiliko ya ile katiba ambao wameshagundua kwamba kinachowaumiza ni ile katiba ambayo waliipitisha kwa kukurupuka kwa tamaa ya pesa zao. Umeelewa? Kwa hiyo wakajipanga, wanataka kwenda kuibadilisha ile katiba na kwenda kupinga kuendeshwa kwa ile katiba. Wakati wao wanajipanga, walichobugi wao walianzisha kampeni ambayo kwenye media inaruka. Watu wakaona wazee wametoa tamko, tunakwenda kufanya 1 2 3. Wakati wao wanajiandaa hivyo, na wazee wa kazi wameshajua wale si wanakuja hivi na sisi tujiandae hivi. Katika wale wazee walikuwa karibia 20, wazee walioruhusiwa kuingia ndani ya ule mkutano walikuwa 5. Mimi ushahidi ninao. 15 wale ambao walikuwa wanaongea sana, wote wakaonyeshwa mlango wa kutokea. Kwa hiyo wale wazee watano ni wazee ambao walikuwa hawana madhara, waliruhusiwa kuingia kwenye mkutano ambao ulikuwa hauna haki na hauwatendei haki wanachama.
Tumalize na hili. Kumekuwepo na tetesi huenda Pacome Zouzoua na Stephane Aziz Ki hawatakuwa sehemu ya kikosi katika msimu unaokuja kwenye dirisha kubwa la usajili.
Niwaambie tu kwamba Watanzania wote ambao wana mapenzi na klabu ya Dar es Salaam Young Africans na mpira wetu kwa ujumla, Tanzania hii watu pekee ambao wamebaki wanaleta burudani katika nchi hii na furaha ni wachezaji watatu, ingawa wote wapo wengi, umeelewa? Timu nzima ya Dar es Salaam Young Africans inatupa burudani, lakini kuna wale watatu, ule utatu au unne. Umeona kuna ule kuna Pacome umemsema, kuna Stephane Aziz Ki, kuna Joseph Guede anakuja huyo hapo mwamba, jitu linakuja, umeelewa? Amezaliwa upya. Mauchawi yao yote ameshakwisha, ashakoga yuko safi. Ndio maana ashazaliwe, lakini hamna kitu mule, mimi nakwambia. Sasa basi kuhusiana na Stephane Aziz Ki na Pacome Zouzoua, kwanza leo kama ulipata kusikia Mheshimiwa Rais wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans na rais wa vilabu vyote leo alikuwa anazungumza na kituo kikubwa sana. Umenielewa? Alikuwa anazungumza. Amesema, umenielewa? Amesema ukweli kabisa kuhusiana na Pacome pamoja na Stephane Aziz Ki. Ki ukimwangalia vizuri sana ni mchezaji ambao bado ana enjoy na ana enjoy kucheza Tanzania. Umenielewa? Yuko tayari hata alipo 3000 Azizi kwa sababu ya kucheza Tanzania. Si unanielewa? Pacome Zouzoua bado kwanza ni mgeni, mkataba wake ndio kwanza hata mwaka haujaisha. Lakini nikimzungumzia Azizi, Azizi zimekuja timu nyingi sana. Wamekuja Orlando, wamekuja Kaizer Chiefs, Mamelodi, Esperance ya Tunisia, umeelewa bwana? Watu wengi sana wanamtaka, lakini yeye anachokihitaji ni amani, umeelewa? Na nilishawaambia Watanzania, utakapowalea wachezaji vizuri kama watoto na ukawapa mahitaji yao, ukawapa furaha yao, amini ninachokwambia, hawatakuacha wachezaji, hawatakuacha. Unamwona Stephane Aziz Ki akifunga goli anaonyesha juu kule, anamuonyesha Engineer Hersi. Harris ndo anayemfanya Azizi mpaka sasa hivi anaishi kwa amani, anaenjoy soka. Umeelewa? Anaenjoy soka. Yuko tayari Azizi apate shilingi 3000 aendelee kusalia hapa. Kwa nini amekataa ofa zingine? Kwa sababu anakuambia kabisa bado sijautendea haki mpira wa Dar es Salaam Young Africans. Engineer kamfanyia makubwa sana. Umeelewa? Yaani hakuna kitu kikubwa kwenye mpira wa nchi hii, hasa kwa wachezaji wa kigeni, Kama kuwafanyia japo kitu kidogo, wakifurahi wanafurahi kweli, kwa sababu wana roho za kiuzungu uzungu.
Tunamalizaje?
Namna kumaliza, wana Dar es Salaam Young Africans, wale wote ambao unaupenda mpira. Sasa hivi kampeni yetu sisi kuanzia viongozi na vijana na wanachama wote, mpaka sasa hivi kampeni yetu ni moja tu, kuhakikisha tunawakimbiza National Ahli. Tunawakimbiza National Ahli wapi? Kwenye nyanja za kwenda kuongeza idadi ya wanachama. Kwa hiyo wewe kama mwananchi ambaye hujapata kadi yako, nakushauri pata kadi yako, utaenjoy sana baadaye. Hiyo hela utakayotoa kupata kadi ndio hiyo hiyo inayofanya sisi tuendelee kushine na kuleta vitu. Simba wana muda mrefu hawaandiki wanachama wala kukata kadi. Ndio maana unaona wanaleta wachezaji wabovu wabovu. Lakini sisi tunaleta vyuma kwa sababu sisi wenyewe tuna kadi zetu, tunakuwa tunajiunga, tunakuwa wanachama, tunakata kadi kwa wingi. Ndio maana unaona tunapata wakina Zouzoua, wakina Tola kwa Siao, wakina Azizi, kwa sababu ya kadi zetu tunazokata, kwa sababu ya wanachama tunaokuwa tunaingia. Tia hela kwenye kadi yako, utafurahi mwenyewe.
Tia hela kwenye kadi yako utafurahi mwenyewe. Huyu ni Kizinga kutoka hapa Makumbusho ambaye tumeweza kuzungumza mengi ya kimichezo. Nikukumbushe kwamba sehemu ya kupata pesa ni sehemu moja tu, Helabet. Hakikisha kwamba unajisajili, lakini pia unatembelea katika mitandao ya kijamii kwa jina la Helabet, pasipo kusahau Sanga TV. Promo code ni moja, Sanga TV, pasipo kuacha sehemu yoyote ya nafasi. Mpaka kufikia hapa, tukutane muda na wakati mwingine kama huu.